Namwagiza adui yako kama nilivyosimama mbele yako sasa hivi, malaika wa Bwana atasimama mbele yako daima. Na kwa hivyo nakutoa kwenye chumba cha mfalme. Huwezi kunikimbia. Utanikimbiaje? Kwa mfano, nimesoma maelekezo kwamba hautatunza familia wala hutafanikiwa. Mimi nasema wewe utafanikiwa na utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Mfalme wa bahari, chomoka uende, chomoka uende. Haujatoa mahali kwa ndugu zake. Umetoa mahali wewe, umetoa mahali, toa mahali, umetoa mahali, umetoa mahali, umetoa mahali. Wakati nikiwa pale nimekuona, nimekuona umetoa mahali. Niambie, umetoa mahali, umetoa mahali, umemtolea mahali huyu binti. Ewe jini, ewe jini, umemtolea mahali. Nitakuwa haya, fanya chapo, mlete, mkabidhi kwenye familia yake haraka. Ulikuwa wapi binti yangu?
Niko huko chini.
Wapi?
Huko chini. Chini ya maji.
Ulikuwa chini ya maji. Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nimeolewa.
Eh?
Nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa. Alikuwa amefanyaje jamani? Nyie mnaolewa na binadamu, wenzako wanaolewa na majini. Nani alikuwa amekuoa?
Ni mbaba fulani hivi mkubwa anaishi, yani kuna sehemu pamepangwa hivi mawe, afu anakaa juu ya mawe juu ya kiti kikubwa.
Ni mbaba hivi mkubwa. Ana cheo gani?
Ni mfalme.
Huyo mwanaume anafananaje? Hebu elezea vizuri sasa, elezea yani kinagaubaga.
Ni mweupe. Alafu kuna wakati anatokea na pembe hapa hivi, pembe, alafu anavaa kibaragashia, anavaa kanzu, anashikilia na fimbo.
Anatokea?
Yeye alikuwa huko pembeni, ndo alikuwa pembeni huko ambako anakaa, ndo alivyoanza kumwambia sijui namtaka huyo binti, ndo akawa ameshuka kwenye hicho kiti akakimbia akaenda kwenye maabara yake.
Alikuwa akaenda
Kwenye maabara.
maabara. Maabara gani?
Sifahamu ni ya nini.
Ana maabara.
Ni chumba tu anaingiaga peke yake.
Wewe uingiaje kule?
Mimi nasimamaga tu mlangoni basi.
Apendagi uingie kule kwenye chumba.
Wakati ulikuwa bado wa kuingia huko.
Ulikuwa hujafikia wakati wa kuingia kwenye chumba chake. Kivipi yani wakati ulikuwa bado kivipi yani?
Mimi nilikuwa na chumba changu na yeye alikuwa na chumba chake.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anatoka kwenye chumba chake na kuja kwenye chumba chako.
Yaani hicho chumba anachoingia yeye ni, yaani ni chumba anachotunzia vitu vyake. Kama kwa mfano mtu atoke huku duniani aje amuombe kitu fulani, ndo anaenda huko wanaenda kuongea saa akampa hicho kitu au akakubaliana, ndo kwenye hicho chumba.
Unakubaliana kule. Ehe.
Yaani alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Uliposema hivi namtaka huyo binti,
Wewe nikatokea pale.
ndo kaanza kujibishana yeye na yeye. Yeye anakataa, ameshikilia ile fimbo yake anajikinga hivi. Ndo kwa umemzidia nguvu ndo akakimbilia kwenye kile sa chumba.
Hivyo mzidi nguvu akakimbia kwenye chumba chake. Mwanzo alikuwa kwenye chumba chako.
Alikuwa kwenye kiti, yani amekaa kwenye kiti chake. Alikuwa kwenye hicho chumba hajaenda, ila ulipomzidia nguvu ndo akakimbilia kwenye kile chumba.
Kwa hiyo kwenye kiti chake, kiti hakiko chumbani.
Kipo juu ya mawe, afu ni chini ya bahari.
Hicho kiti kiko juu ya mawe, afu chini ya bahari. Kwa hiyo nimekufuata kwanza wewe au nimemfuata yeye nikaanza kumdai?
Ulimfuata kwanza yeye.
Ehe.
Mkaanza kubishana hapo, mlipobishana ulipomzidia nguvu.
Wewe ukawa unatuona.
Nilikuwa siwaoni mimi, Tu upepo mkali unakuja kwenye kile chumba nilichokuwa nimesimama.
Alafu unaongea. Amekuzalisha watoto wangapi? Maana wakati nikiwa pale nimekuona wewe umezaa watoto nimewakumbatia weupe. Ehe.
Ndio kweli alinizalisha watoto.
Ehe. Ni wangapi?
Ni wengi.
Wengi. Okay. Sasa umetoka tokaje kule?
Wewe ndio umenifuata.
Eh?
Umenifuata.
Kivipi sasa?
Umekuja na watu wengi weupe, afu na upepo mkali ndio ukafika ukanivuta. Nilikuwa nimesimama chumbani.
Ulikuwa chumbani. Ukaona mimi nimekufuata. Nilikuwa na watu wengi weupe.
Afu upepo mkali.
Alafu nilikuja na upepo mkali. Hao watu weupe walikuwa wanafananaje? Wamevaa nini?
Wamevaa kanzu, alafu huku hivi usoni mimi nilikuwa sina uwezo wa kuangalia. Maana nilikokuwa naishi huku si nguvu za kipepo, kwa hiyo nilikuwa siwezi kuangalia usoni.
Hao watu ulikuwa huwezi kuangalia nilikuja nao. Ehe.
Ndio wakaja, nilikuwa nimeshikilia, sikumbuki sahani. Ndio wakafika wakanivuta, wakaniambia twende huko.
Ehe.
Ndio nikajikuta niko hapa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa wapi? Eh?
Nilikuwa Mombasa.
Wapi?